Hey, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, uhali gani hapo ulipo? Bila shaka wewe ni mzima wa afya, tena buheri wa afya. Siku nzuri tena ambayo Bwana ametupa majira kama haya, tunakuwa pamoja katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Ghani za Nyanza. Dhima mahususi ya kipindi hiki ni kufanya kuweza kusikia kile ambacho mtu mmoja, kwaya na vikundi katika kanisa la Waadventista wa Sabato wamekwenda kukifanya. Nikizungumza hivi namaanisha kwamba wamerekodi ama wamekwenda studio wakafanya kazi, wakafanya santuri muonekano ama santuri sauti, inakuwa vizuri tukiwa tuko pamoja hivi. Karibu sasa tuweze kuungana. Mimi naitwa Hussein Karia. Hebu tufungue kwa ombi, na mara baada ya hapo nitakujuza kwamba tunaenda wapi siku hii ya leo katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza. Karibu. Mungu Baba uishiye mahali pa juu, Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa kutupa nafasi hii. Tunaomba tena dakika 60 hizi zikawe ni za baraka kwa mtazamaji na msikilizaji. Karibu uwe dereva wa kipindi hiki, karibu uwe mgeni wa kipindi hiki ukikisimamia hadi mwisho wa kipindi. Kwa ni ombi letu katika Yesu Kristo, amen. Na mtazamaji, mara baada ya ombi hilo linatupa nguvu ya kuweza kusonga mbele ama kuanza kipindi hiki cha Ghani za Nyanza juma hili. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Hussein Karia, mwenyeji wa kipindi hiki. Dakika 60 zinahusika kwangu na kwako wewe mtazamaji na msikilizaji, kwa maana kwamba tunaungana pamoja hapo nikiwa nikikuletea kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Na kama ni hivyo, hivi leo ninakupeleka katika kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mashiri. Mashiri wanapatikana hapa jijini Mwanza. Katika albamu yao hii nambari 6 wataweza kutubariki vema kabisa katika juma hili, na hata hivyo kuiona. Hivyo ni wakati mwafaka wa kuweza kuona kile ambacho walikifanya, wazo walilopata wakalifanyia kazi, wakaenda studio na kile walichotuletea sasa kama watazamaji tunapokwenda kutizama. Na kama ni hivyo, kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, ni wajibu na haki kwamba twende tukaweze kusikia nyimbo mbili mfululizo. Naamini kabisa zitakubariki. Karibu ukaweze kuungana nami. Kumbuka tu kwamba mwalimu wa kwaya na kiongozi wa kwaya unayepatikana katika ukanda huu wa Ziwa Victoria, una fursa nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba unatumia jukwaa hili kuhakikisha wale ambao unawaongoza katika masuala ya uimbaji, inaweza ikawa ni kwaya ya kanisa, kwaya ya vijana, kwaya ya Amo, kwaya ya Dorikasi na vikundi mbalimbali ambavyo vipo ndani ya kanisa. Wakisha rekodi santuri muonekano ama santuri sauti, tunaungana pamoja hapo katika namba ya 0759 00 51 27. Barikiwa na nyimbo mbili hizi, nikirejea hapa tutaendelea kusonga mbele. Karibu.
Unisikie ninapolia, unitegee sikio lako, uniokoe hima uje kwangu, Mkombozi uje sasa. Unisikie ninapolia, unitegee sikio lako, uniokoe hima uje kwangu, Mkombozi uje sasa.
Ee Yesu, nakuhitaji kwangu, nina machungu moyoni mwangu, sikia kilio, uje sasa. Ee Yesu, nakuhitaji kwangu, nina machungu moyoni mwangu, sikia kilio, uje Sasa unisikie,
Unisikie ninapolia, unitegee sikio lako, uniokoe hima uje kwangu, Mkombozi uje sasa.
Nimevurugwa na mwovu, nakimbilia kwako Bwana, naja mimi kwako, unipokee. Nimevurugwa na mwovu, nakimbilia kwako Bwana, naja mimi kwako, unipokee.
Unisikie ninapolia, unitegee sikio lako, uniokoe hima uje kwangu, Mkombozi uje sasa. Unisikie ninapolia, unitegee sikio lako, uniokoe hima uje kwangu, Mkombozi uje sasa. Unisikie ninapolia, unitegee sikio lako, uniokoe hima uje kwangu, Mkombozi uje sasa. Wanawake wanaulizana wanapokwenda kaburini, nani atawasaidia? Uliondoa jiwe njiani, wanaulizana, lakini hawaachi kwenda, wanasonga mbele kwa imani, wakijua litaondolewa. Wanawake wanaulizana wanapokwenda kaburini, nani atawasaidia? Uliondoa jiwe njiani, wanaulizana, lakini hawaachi kwenda, wanasonga mbele kwa imani, wakijua litaondolewa. Jipe moyo, songa mbele, usirudi nyuma, jiwe limekwisha ondolewa. Malaika amelikalia jiwe, hakuna ugumu tena. Jipe moyo, songa mbele, usirudi nyuma, jiwe Kuna magumu mengi unapitia yanayokufanya ujiulize, unapozidi kusonga mbele, nani atakusaidia? Kamwe usirudi nyuma na usiogope tena. Yesu amesimama upande wako, anakusubiri ufike. Kuna magumu mengi unapitia yanayokufanya ujiulize, unapozidi kusonga mbele, nani atakusaidia? Kamwe usirudi nyuma na usiogope tena. Yesu amesimama upande wako, anakusubiri ufike. Jipe moyo, songa mbele, usirudi nyuma. Jiwe limekwisha ondolewa, ondolewa. Malaika amelikalia jiwe, hakuna ugumu tena. Jipe moyo, songa mbele, usirudi nyuma. Jiwe limekwisha ondolewa, ondolewa. Malaika amelikalia jiwe, hakuna ugumu tena. Jipe moyo, songa mbele, usirudi nyuma. Jiwe limekwisha ondolewa, ondolewa. Malaika amelikalia jiwe, hakuna ugumu tena. Jipe moyo, songa mbele, usirudi nyuma. Jiwe limekwisha ondolewa, ondolewa. Malaika amelikalia jiwe, hakuna ugumu tena. Jipe moyo, songa mbele, usirudi nyuma. Jiwe limekwisha ondolewa, ondolewa. Malaika amelikalia jiwe, hakuna ugumu tena.
Bila shaka nimekuachia jukwaa hilo kwa nyimbo mbili mfululizo ambazo sasa zinatufanya tuendelee kusonga mbele tukifahamu Mashiri SDA Choir. Hawa ni akina nani? Wamefanya nini? Yupo kiongozi wa kwaya hii ambaye ameteuliwa kuizungumzia kwaya hii, atatupeleka tuweze kuwafahamu na hatimaye tutaweza kujua kumbe walianzia wapi, wamefanya nini, watafanya nini katika masuala haya ya uimbaji. Karibu ukabarikiwa na kiongozi huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Baraka Samuel Kiboe, mzee wa kanisa la Mashiri, lakini pia ni mwenyekiti wa kwaya ya Mashiri. Ninapenda kuleta kwenu kwaya ya Mashiri. Ni kwaya ya uinjilisti katika jiji la Mwanza. Tunapatikana katika mtaa wa Mabatini, kanisa la Mashiri. Ukifika Mwanza mjini utakuta kanisa la Mashiri lipo karibu hapo. Tukiongozwa na Pastor Emmanuel Mpina, ndio mchungaji wetu wa mtaa. Tunapenda kuwaletea kwaya Mashiri ambayo imekuwa ni kwaya ya uinjilisti tangia mwaka tulivyokuwa tukitengwa, na tulianza kama tawi la shule ya Sabato kutoka katika kanisa la Mabatini. Nilikuwa ni mwaka 1999 ambapo kanisa lilianza na watu 7 tukiwa katika tawi la shule ya Sabato, lakini iliendelea. Ilivyofika mwaka 2001 tukatengwa kanisa rasmi, na baada ya hapo tukaanza na waimbaji 7, na mpaka sasa hivi tumeweza kusajili karibia waimbaji 65 kuendelea. Na ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kanisa letu na kwaya yetu ya Mashiri imeweza kufanya vizuri na kazi ya uinjilisti. Katika miaka hiyo yote tumeweza kutoa kazi ya Santuli Muonekano, kazi volume 6. Kwaya yetu ya Mashiri imeweza kufanya uinjilisti katika sehemu mbalimbali.
Ninakumbuka kwamba kwaya yetu tangia tuianzishwe tumeweza kufanya uinjilisti kule Ngudu, ambapo washiriki zaidi ya 200 waliweza kubatizwa, na tulikuwa na marehemu Pastor Kabinza na mwinjilisti Lucas Bungando waliweza kufanya mahubiri pale na kanisa likasimamishwa, na mpaka sasa hivi kanisa lipo pale. Lakini pia tulienda kule Geita tukafanya uinjilisti ya wiki 3 tukiwa na Pastor Lutonja na mwinjilisti Emmanuel. Kazi ilifanyika pale na watu karibia 300 walibatizwa na kanisa likasimamishwa pale. Kwa hiyo kwaya yetu ya Mashiri imeweza kuwa ni kwaya ya uinjilisti na imefanya kazi sehemu nyingi sana. Lakini pia katika East Africa, Kenya, Tanzania na hata Uganda tuliweza kupata mwaliko wake, lakini hatukuweza kufika. Lakini East Kenya na Tanzania tumeweza kufika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kazi ya uinjilisti. Mwaka huu tumepata mialiko sehemu mbalimbali, na wakati tumeweza kuita watoto yatima, wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu, kupitia kwaya hii tuliweza kuwaita pale kanisani na tukafanya uinjilisti, tukawahudumia, tukapatia vifaa ambavyo inaweza kuwasaidia kule majumbani wanakoishi na kule kwenye kituo wanakolelewa. Hivyo Mashiri imeweza kuwa na msukumo mkubwa sana ndani ya jiji la Mwanza, lakini katika kazi ya kanisa kwa ujumla. Lakini ukitaka kufika Mashiri, kanisa la Mashiri ambao nimesema kwamba ni mtaa wa Mabatini, tuna mawasiliano yetu. Ukihitaji kwaya kuja kutoa huduma katika kanisa lako au katika event yoyote ile ambayo mmepanga, tunawakaribisheni sana. Mawasiliano yetu rasmi, tuna namba ya kanisa ambayo ukipiga inafika katika uongozi wa kanisa, ni 07 47 76 80 18. Hiyo ni namba ya kanisa ambayo ukiipiga unaweza kutupata. Lakini pia tuna email yetu ambayo ni Mashiri SDA Church Gmail, unaweza kutupata. Lakini pia Mashiri SDA Choir @gmail.com pia unaweza kutupata. Niwakaribisheni sana. Ukifika Mwanza, mtaa wa Mabatini, ulizia mtu yeyote pale. Ukifika jiji la Mwanza watakuonyesha sehemu ya eneo la kanisa la Mashiri, na hatimaye utakuja pamoja nasi tuabudu. Karibuni sana.
Asante sana kiongozi wa kwaya kwa kutupeleka hapo panapo kwaya hii kile ilichofanya. Hongereni na Mungu awabariki na mudumu kufanya kazi yake, kwa sababu huo ndio wito ambao tumeitiwa hapa duniani. Haya mengine tunayakoleza tu, lakini hata we mwenyewe jitafakari kwamba je, hivi unafanya kazi ya Mungu? Unatenga muda wa kufanya kazi ya Mungu kwa karama aliyokupa? Karibu sasa tukaweze kusikia wimbo ambao unabeba album ya kwaya hii. Karibu.
Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Ni raha, ni raha kuishi na Mwokozi, kuishi ndani yake, mapepo hayana nguvu tena kwa neno lake. Ondoka litamkapo jina la Mungu, ondoka litamkapo jina la Mungu. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema, siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Bwana Mungu wetu yupo kila mahali, anatutazama, atatubariki kwa hakika. Mtegemee, atairudisha nafsi, ni muweza yote. Atairudisha nafsi, ni muweza yote. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu.
Naam, bila shaka kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji ndicho ambacho kinafuata sasa katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza juma hili. Nikisema hivyo namaanisha kwamba tuweze kupata maelezo kutoka kwa mwalimu wa kwaya husika na kwa wale ambao walifundishwa. Anaweza kuwa mtu mmoja, kikundi, lakini kwaya. Hivi leo niko na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mashiri. Kwa hiyo tegemea kwamba tutaweza kusikia kutoka kwa mwalimu wa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mashiri iliyoko hapa jijini Mwanza. Sasa basi, kama ni hivyo, tukaweze kumsikia, na kumbuka tu kwamba utaweza kumsikia katika mfumo wa makala. Karibu sasa tuweze kuungana. Kumbuka tu kwamba katika nambari ya 0759005127 inatumika vizuri kabisa kunitafuta hapo, kunitumia ujumbe, lakini pia kunipigia simu kama wewe ni mwalimu, kiongozi wa kwaya, lakini pia yoyote ambaye anahusika na kwaya zinazopatikana katika ukanda wa Ziwa Victoria. Tunaizungumzia Mwanza, tunaizungumzia Geita, tunaizungumzia Shinyanga, tunaizungumzia mkoa wa Mara, lakini pia tunazungumzia katika mkoa ule wa Kagera. Ni fursa pekee kwako mwalimu, tumia nambari ya 0759 00 51 27. Karibu tuweze kuungana katika wasaa huu kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Mtazamaji, bila shaka umzima wa afya tena buheri wa afya. Katika sehemu hii ya kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji ndipo ambapo nakutana na mwalimu anayefundisha kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mashiri. Nilipofika hapa nilitaka kufahamu walau historia yake ya masuala haya ya muziki. Lengo langu hasa nataka nifahamu nini kilichomsukuma kuhakikisha kwamba basi anategemea swala zima la muziki ama anapenda suala la muziki. Mwalimu hapa atatueleza historia ya maisha yake na baadaye tutaweza kuendelea kile ambacho nimekusudia ukifahamu kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Karibu.
Ndugu mtazamaji, nipende kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nilioko mbele yenu kwa majina naitwa Philemon Benjamin, lakini kwa jina mashuhuri inayofahamika ni jina la Asubuhi. Asubuhi ni jina niliyopewa na wazazi wangu kwa sababu nilizaliwa saa 11 alfajiri. Sasa ni jina ambalo natoka kuipenda sana. Nipende kueleza kidogo historia ya maisha yangu ya uimbaji.
Mimi nimelelewa katika imani ya Waadventista wa Sabato, na baba yangu, mama yangu, babu yangu wote walikuwa Waadventista wa Sabato. Katika ukuaji wangu nilikuwa bado mdogo sana, nimependa uimbaji nikiwa bado mdogo. Babangu na mamangu walikuwa wakienda kwenye mazoezi ya kuimba, mimi nilipenda sana kuambatana nao na nilipenda sana kuimba sauti ya kwanza. Ndipo nilipoendelea mpaka kuja kufika mwaka 80, nikapenda sana siku moja niwe mwalimu wa kwaya. Nashukuru Mungu alinisaidia. Kadri nilivyozidi kuendelea, nilipata mjomba wangu ndiye ni mtunzi mzuri, nilikaa naye vizuri. Alijaribu kuanza kunifundisha namna ya kutunga nyimbo. Ilipofika mwaka wa 90, kwa mara ya kwanza nilichaguliwa kuwa mwalimu wa kwaya. Nilifurahi sana. Na kuanzia hapo nimeendelea kutumikia Mungu wa kazi. Nimekuwa nikifundisha, nimefundisha kwaya mbalimbali, lakini nakumbuka kwaya yangu ya kwanza kabisa nimefundisha kule Kigoma. Nilikuwa katika kanisa langu ile la Sunuka, nilipenda sana kufundisha. Baada ya pale nilitoka nikaja Mwanza katika kanisa la Waadventista wa Sabato pale Mabatini. Kwa mara ya kwanza mwaka 93 niliweza kujiunga na kwaya Mabatini Adventist. Baada ya pale niliendelea na uimbaji, nikaendelea uimbaji, nikapata bahati kwenda pale Musoma katika kanisa lile kanisa la Mkendo. Nilipofika pale Mkendo kwa mara ya kwanza nilichaguliwa kuwa mwalimu wa kwaya vijana. Niliendelea kupata uzoefu kwa kupitia walimu mbalimbali. Nilijaribu kwenda kutafuta ushauri kwa walimu mbalimbali, lakini nishukuru mzee wangu, japo sasa hivi amelala mavumbi, mzee marehemu Kibaso. Huyu mzee amenisaidia sana katika masuala ya uimbaji, akiwepo na mzee Rubairo akiwa pale Mwisenge. Nilipenda kuwatumia sana, na bila kumsahau sana Gideon Kasozi. Hawa watu wamekuwa ni msaada kwangu sana katika kuendelea kujifunza kazi ya mziki. Na ninashukuru ilipofika mwaka 2006 kwa mara ya kwanza nilijiunga na kwaya Mashiri. Nilipenda kwa sababu wapo marafiki zangu ambao tulikuwa nao Mabatini baada ya kuwa wamehamia pale, na mimi nilipenda kuwa pamoja nao, nilihamia pale Mashiri, hatimaye nikaanza kazi rasmi ya walimu. Ni kazi ambayo ninaipenda kwa sababu inaniweka karibu na Mungu, na ni moja ya karama ambazo Mungu amenipatia ili niweze kumtumikia.
Hivi ndivyo mwalimu wa kwaya Mashiri safari yake inahusika katika kufika mpaka kuwa mwalimu. Vile ambavyo amependa tangu akiwa mdogo ndivyo ambavyo imetokea kwenye maisha yake. Hata hivyo, katika utunzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuna kanuni na taratibu za walimu. Je, ni zipi hizo ambazo ni vyema zikafuatwa kwa kila mwalimu ambaye anakuwa mtunzi wa nyimbo katika kanisa la Waadventista wa Sabato, aidha kufundisha kikundi, mtu mmoja mmoja ama kwaya? Hapa mwalimu anaeleza.
Yeah. Kuna aina mbili. Moja, utunzi, kuna kule ni karama ya kuzaliwa kama kuzaliwa. Alafu kuna yule ambaye anahitaji pia kujifunzwa kwa kupitia darasa. Na nishukuru Mungu kwamba cha kwanza mimi na karama ya kuzaliwa. Lakini mbali na karama ya kuzaliwa pia nimeendelea kujifunza kupitia shule mbalimbali na madarasa mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha kazi ya utunzi. Na ni moja ya kazi nzuri sana ukijua mziki, na itakufanya hata kuondokana migogoro mingine ambayo si ya msingi. Tumeona sasa hivi kunakuwa na shida mbalimbali, habari za uimbaji, namna ya kucheza vyombo, namna ya kutunga. Lakini niwaambie mtazamaji wangu kwamba kuna raha katika kujua namna ya utunzi wa nyimbo. Tunazo kanuni ambazo tunazitumia. Ndio maana ukijaribu kusikiza nyimbo zetu wa Adventista wa Sabato zinakuwa tofauti sana na makanisa mengine kule nje. Ni kwa sababu tunafuata kanuni na taratibu za kanisa kwa ajili ya utunzi wetu.
Mtazamaji, bila shaka unaendelea kuwa nami katika wasaa mzuri wa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Na sasa nikupeleke uweze kusikia wimbo unaosema Jerusalem kutoka katika kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mashiri iliyopo hapa jijini Mwanza.
Yerusalemu, mji wa washindi, umeandaliwa ni kwetu.
Ule mji wa watakatifu ni shangwe, ni nderemo tutakapofika. Pale malaika nao watatulaki, itakuwa ni shangwe.
Malaika nao watatulaki, itakuwa ni shangwe. Yerusalemu mji wa washindi umeandaliwa ni kwetu. Ule mji wa watakatifu ni shangwe, ni nderemo tutakapofika. Pale malaika nao watatulaki, itakuwa ni shangwe. Malaika nao watatulaki, itakuwa ni shangwe. Tutazunguka mjini, tutazunguka kitini pa enzi, tutaketi na Bwana Yesu, tutakula rojo rojo. Wapambaji malaika wameandaa karamu kwa ajili yetu. Pale pale Yerusalemu, imba na Mwana-Kondoo. Pale pale Yerusalemu, imba na Mwana-Kondoo. Tutazunguka mjini, tutazunguka kitini pa enzi, tutaketi na Bwana Yesu, tutakula rojo rojo. Wapambaji malaika wameandaa karamu kwa ajili yetu. Pale pale Yerusalemu, imba na Mwana-Kondoo. Pale pale Yerusalemu, imba na Mwana-Kondoo.
Malango kule 12 tutazunguka tukiimba.
Haleluya, msifuni Mungu Mwokozi katika patakatifu pake. Kila mwenye pumzi na amsifu Mwokozi Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na amsifu Mwokozi Yesu Kristo.
Malango kule 12 tutazunguka tukiimba.
Haleluya, msifuni Mungu Mwokozi katika patakatifu pake. Kila mwenye pumzi na amsifu Mwokozi Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na amsifu Mwokozi Yesu Kristo. Tutazunguka mjini, tutazunguka kitini pa enzi, tutaketi na Bwana Yesu, tutakula rojo rojo. Wapambaji malaika wameandaa karamu kwa ajili yetu. Pale pale Yerusalemu, imba na Mwana-Kondoo. Pale pale Yerusalemu, imba na Mwana-Kondoo. Tutazunguka mjini, tutazunguka kitini pa enzi, tutaketi na Bwana Yesu, tutakula rojo rojo.
Bila shaka umebarikiwa na wimbo huo unaosema Jerusalem. Ama kwa hakika hawa ni Mashiri SDA Kwaya. Katika wasaa mzuri wa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, nipo na mwalimu wa kwaya hii, bado angali akiendelea kutuambia yale ambayo anadhani kwamba yakifanyika katika masuala ya muziki katika kanisa la Waadventista wa Sabato, basi yatafanya kazi ya Mungu iweze kusonga mbele kupitia nyanja ya uimbaji. Hata hivyo, hapa katika mazungumzo yangu pia nataka kufahamu falsafa ya kanisa ya Waadventista wa Sabato, vile ambavyo kanisa hili ama kwaya hii imekuwa ikifuata hasa katika masuala ya uimbaji. Wamezingatiaje hayo na nini ambacho anadhani kwamba kikifanyika itakuwa vyema? Hapa mwalimu anaeleza.
Katika nyimbo zetu au falsafa ya Waadventista wa Sabato upande wa muziki, kwanza nyimbo zetu tunapaswa kuzijenga katika imani na misingi ya imani yetu. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana na ndicho kinatubeba, kinafanya nyimbo zetu zinakuwa tofauti sana. Na nipende tu kuwaeleza kwamba tukifata taratibu na kanuni za falsafa za Kiadventista, kwa kweli kazi yetu au kazi zetu zitaendelea kupendeza sana. Tunahitaji tunatengeneza nyimbo ambazo si za kusikika siku mbili tatu, lakini jue kwamba nyimbo zetu zinaenda kuongoa kizazi na kizazi. Na ndio maana Tunapokuwa tunatunga nyimbo hizi tunakuwa makini sana, tukishirikiana na wazee wetu wa kanisa na walimu mbalimbali, tukishirikiana na mchungaji kwa ajili ya ushauri mbalimbali, ili kusudi kazi yetu iweze kuleta ufanisi, ili jina la Bwana liendelee kutukuzwa.
Mtazamaji, bila shaka ungali ukiendelea kupata kile ambacho mwalimu ametuandalia wakati huu. Hata hivyo, nilitaka kufahamu kutoka kwake kwamba je, anatoa wito gani kwa walimu wanaofundisha kwaya hizi za kanisa la Waadventista wa Sabato ili kwamba uimbaji na falsafa katika masuala ya uimbaji kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato yaweze kufuatwa na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Hapa mwalimu anaeleza.
Jambo la kwanza, nipende tu kuwasihi walimu wenzangu katika hii kazi, moja, tukubali kushauriwa. Ushauri ni kitu cha msingi sana na itakachofanya tuweze kusonga mbele katika kazi hii. Jambo jingine, hatupaswi kujiinua. Walimu wengi wamejikuta wanajiinua, hatimaye wanapoteza mwelekeo wa kazi hii. Sisi kama walimu tunapaswa kujishusha siku zote, tunapaswa kunyenyekea mbele za Mungu, tunapaswa kuwa watu wa maombi sana, ili kusudi Roho wa Mungu aendelee kututumia kwa ajili ya kuifanya kazi hii. Nitoe wito tu kwa walimu wenzangu, tufate taratibu za kanisa, tusikilize mashauri, tukubali kushauriwa pale ambapo tunakwenda taratibu kinyume na taratibu, tukubali kushauriwa na tukubali kupokea yale mashauri kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Ni wasihi sana hili liwe jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulifata na tusiliache katika maisha yetu yote.
Hivi ndivyo mwalimu wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mashiri hapa jijini Mwanza anaeleza. Hata hivyo, nilitaka pia kufahamu kwake ni upi mpango wa kujiendeleza kielimu, kwa sababu muziki ni elimu na elimu inayopatikana kwenye muziki yamkini ikasaidia katika kufundisha kwaya hizi. Yeye ana mpango gani kujiendeleza kielimu ili kuhakikisha kuwa anafikia malengo mbalimbali hasa katika kufundisha kwaya za kanisa la Waadventista wa Sabato?
Katika upande wa elimu mpaka sasa hivi ninashukuru Mungu kwa sababu nimebahatika kidogo kufundisha kwaya mbalimbali, lakini nashukuru Mungu, moja ya kitu ambacho naendelea kujifunza ni swala hili la mziki. Nitaendelee kutambua mziki wa Kiadventista wa Kisabato. Na mpaka dakika hii niko katika mojawapo ya chuo pale Nairobi, naendelea kujifunza falsafa hii ya mziki. Na ninashukuru sana hata Tanzania tuna TASUBA, walimu wengi sana wameendelea kujitoa kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Kwa hiyo naamini hata Mashiri, sio mimi peke yangu, ninao walimu ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kujifunza mziki na waendelea kufanya vizuri. Na ninatamani siku moja tukutane katika paradiso tukishukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu ametendea kupitia elimu hii ya mziki.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo naelekea ukingoni kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Hata hivyo, tukabarikiwe na wimbo huu ambao naamini pia utaweza kukusogeza karibu na Kristo, wimbo ambao unasema haleluya. Karibu kabarikiwe na wimbo huu.
Haleluya, tumsifu Mungu Bwana wa mabwana, wokovu una yeye leo hata na milele. Mungu ni mkuu, sifa zake na zivume. Haleluya, ni mshindi, ndiye astahili heshima zote. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, tumsifu Mungu Bwana wa mabwana, wokovu una yeye leo hata na milele. Mungu ni mkuu, sifa zake na zivume. Haleluya, ni mshindi, ndiye astahili heshima zote. Haleluya, haleluya, amen. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Wenye uhai wanne nao wanamsifu, wenye uhai wanne nao wanamsifu. Wazee 24, Hao wote wanamuimbia, wanamsujudu Yesu ni mfalme. Hao wote wanamuimbia, wanamsujudu Yesu ni mfalme. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo.
Asante sana, bila shaka umebarikiwa mtazamaji ambao umeendelea kunifuatia katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza juma hili. Naam, kama ni hivyo tumeshasikia kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji vile ambavyo mwalimu ameeleza na shauku yake ya kupeleka kwaya hii sehemu fulani. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba hivi karibuni juma lijalo watakuwa na uzinduzi wa Santuri Muonekano. Basi inakuwa vizuri sana tukawasapoti hawa kwa kile ambacho tunadhani kwamba itakuwa ni vyema. Sasa kama ni hivyo, katika kwaya hii kuna watu ambao wamefika mapema, kuna watu ambao wamefika hivi karibuni. Hawa tukaweza kuwasikia ni akina nani, wanazungumzia nini, lakini pia watapata fursa nzuri ya kuchagua nyimbo ambazo wanazipenda. Kumbuka hii ni Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza juma hili, nami ni Hoseni Karia, tukiwa tuko pamoja, tukiwa tumeungana hivi basi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariamu Elia, ni mwimbaji wa kwaya ya Mashiri, mwanzilishi wa kwaya. Chanzo cha mimi kuwa mwimbaji wa kwaya ya Mashiri, tulikuwa katika kanisa la Mabatini ambalo ni kanisa mama. Baada ya kutengwa kwa matawi la shule Sabato, ndipo tukaamua kuja kuanzisha tawi la shule Sabato katika vilima vya Mashiri. Tulivyoanza tulianza takribani kama ya waimbaji wanne ambao tulikuwa ni wanawake kwa siku hiyo. Baada ya hapo ndipo tulipoteremka Mabatini kwa ajili ya ibada ya vipindi vya mchana. Tulipoenda kuimba tukapata waimbaji wenzetu waliojumuika pamoja nasi. Na mpaka kuanzia hapa kuiona kwaya hii imekuwa kubwa na kwaya yenye mvumo, kwaya yenye kumcha Mungu, kwaya international ambayo inajishusha kwa hali na mali ikimtumikia Mungu kwa maisha ya changamoto kwa namna yoyote. Mpaka leo tuko hapa. Naifurahia kwaya yangu kwa sababu mpaka kufikia hapa imenikuza kiroho, nimemfahamu Yesu na kumtambua Yesu kiurahisi na kwa ajili ya maisha yangu na familia yangu pia kwa kupitia kwaya ya Mashiri. Wimbo ninaopenda kwenye albamu hii namba 6 ni Maishani Umekumbana na Changamoto. Ninakukaribisha, karibu ubarikiwe na wewe kwa kupitia huu wimbo wa Maishani Umekumbana na Changamoto. Karibu ubarikiwe.
Sifa na heshima zimrudie Mwokozi, maana ni jemedari kimbilio letu. Asifiwe na atukuzwe, ndiye mwamba wetu, mwamba imara, anajali, mwenye upendo, kamwe sitoki kwake. Sifa na heshima Kwake umetutoa mbali, tunakushukuru Yehova, tumekuchagua wewe, umetubadilisha utu wa kale, umetuvisha utu upya, tunakuomba utulinde, utubariki, utuongeze imani, tusitetereke. Asante Mungu Baba, haleluya, amina. Umetutoa mbali, tunakushukuru Yehova, tumekuchagua wewe, umetubadilisha utu wa kale, umetuvisha utu upya, tunakuomba utulinde, utubariki, utuongeze imani, tusitetereke. Asante Mungu Baba, haleluya, amina. Bwana Mungu wetu, upendo wako watosha, tumepitia mengi, umekuwa nasi. Aliye kama wewe Bwana, sijaona mwingine na hayupo. Uhimidiwe siku zote.
Kwa majina naitwa LNGW Opundo, mwanakwaya wa Mashiri International SDA Choir. Ninampenda Mungu wangu sana. Background yangu ya maisha ya kwaya, nimepitia kwaya nyingi sana hadi kufika katika kwaya Mashiri. Nimeimba katika kwaya nyingi sana, ambapo nimeanzia kwaya ya Ujaluoni, nilikuwa nikiimba kwaya ya Kabwana. Pale nimetoka nimeimba kwaya ya Mererani, Songa Mbele. Nimeimba Mwanza hapa, nimekuja nikawa naimba pale Kisesa, Majengo. Kinachonigusa kuimba, mimi ni mwimbaji, nimezaliwa katika ukoo wa Sabato. Kwa hiyo mimi nimeanza kuimba, nina takriban kama miaka 30 na kitu naimba. Maana nimezaliwa kwa nimeanza kuimba darasa la kwanza mpaka leo naimba. Wito wangu, ninapenda kwamba nieneze kazi ya Mungu mpaka uzeeni. Na katika maisha yani mwangu sijaona kikwazo ambacho kitaweza kunizuia nisifanye kazi ya Mungu, maana ndio wito wangu ambapo nimeitwa kwa hilo. Wimbo ambao naupenda sana ni Wewe Bwana Umekuwa Makao Yangu. Naupenda sana maana ni wimbo ambao unanigusa, ninapoimba pale napata furaha kubwa.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vitu vyote ulimwenguni hewa ni mikononi mwako. Wanadamu tunakutukuza, wewe tu wastahili.
Asante sana kwa hilo ambalo umetupeleka nalo. Nami huu ndio ule wakati wa kuweza kuhitimisha kipindi hiki, kwa sababu nataka niweke miadi ya kukutana na wewe juma lijalo katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza kupitia nambari ya 0759005127. Piga simu hapo niweze kusikia, uniambie uko wapi na vile ambavyo tunaweza tukashirikishana katika kipindi hiki cha Ghani za Nyanza ukiwa katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Kutoka Hope Media South Nyanza na kurushwa na Hope Channel Tanzania na kusikilizwa na AWR Tanzania. Karibu sasa tukaweze kupata ombi la kufunga kipindi hiki. Mungu Baba, tunashukuru kwa dakika 60 ulizotupa hizi katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza. Mimi na mtazamaji wangu, mimi na msikilizaji wangu tumeweza kubarikiwa. Baba wa mbinguni, tunaomba baraka hizi zikatuinue hadi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nyimbo hizi na jumbe mbalimbali tulizosikiliza zikaandae watu wako kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bariki mtazamaji, bariki msikilizaji, kwani ni ombi langu katika jina la Yesu Kristo, amen. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo sina la ziada na ndivyo ambavyo nahitimisha kipindi hiki kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo. Mimi ni Hussein Karia. Shukrani sana ambaye umeshiriki nami kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinamfikia mtazamaji, kinamfikia msikilizaji. Hadi tutakapokutana tena, wakati mwema, endelea kufuatana nasi.